Kazi tunataka na tunaifanya na tutaendelea kuifanya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wamesoma. Mwaka huu ni mwaka wa pili ambapo kila mtoto ataingia form 1 bila kujiuliza grade yake ilikuwa hii ama hii. Watoto wetu waweze kusoma mpaka wafike form 4, na hiyo tujue ya kwamba wakifika form 4 ni watu wazima ambao wanaweza kuanzisha maisha yao. Hii mambo ya watoto wetu kuwa wanatembea bila kuwa shule tunataka iishe. Watoto wanatakikana wawe ndani ya shule. Na mambo mengine mengi ya kuunganisha stima na mengine mengi ambayo tutaendelea naye. Na mambo haya yote yawezekana peke yake tukiwa na amani. Mimi ile nataka ni kuona Wakenya wakiishi pamoja, wakipendana, na ndio tuweze kupata maendeleo bila vurugu kila miaka mitano ati kwa sababu ya siasa. Au ni namna gani wenzangu? Ni vibaya kupenda amani? Si ni vyema watu kuwa pamoja? Na wakati wa uchaguzi ukifika na bado huko mbali, nyinyi wa Kenya jameni ndio mtaamua ni nani kama kawaida. Lakini haja yetu ni hiyo, wakati ikifika tuweze kufanya yale ambayo tutafanya wakati hiyo kwa njia ya amani. Tunataka wakati huo ukifika, mtu anapiga kura, anaenda nyumbani, anaambia mama, tengeneza chai, wacha tuweke radio ama TV tusikie nani alishinda hii kitu. Si ni namna hiyo? Bila kushurutishwa, bila nini, bila vurugu. Jameni, ambieni watu waniruhusu mimi nitafute amani. Kwa sababu hakuna kitu kikubwa zaidi unaweza kuachia wananchi kushinda amani. Kwa sababu amani ndio msingi ya mambo haya mengine yote. Mambo ya title deeds, mambo ya watoto kusoma, mambo ya kazi kwa hawa vijana wetu. Lakini kama kila miaka mitano tunaanza zero kwa sababu tumepigana na tumemwaga damu. Tunaanza zero. Kila miaka mitano tunaanza zero. Hii utajiri tutapata wapi jameni? Itawezekana? Jameni. Amani. Amani na maendeleo. Wacha wakusikiliza wale watu wanasema Uhuru ako na mimi sina vita na mtu yeyote. Yeyote. Au msemaje wenzangu? Si ni hivyo? Mimi nasema Nakuru, Mungu awabariki jameni. Mungu awalinde na tutarudi tena.